Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Babu Bidabida namba 2 online TV. Kikubwa usisahau ku like, ku comment, kushare pia vile vile na kusubscribe. Bonyeza kitufe kilichopo chini ya video yako hii, ubavu wa kulia limezungushiwa na shedi nyekundu, limeandikwa subscribe. Badala ya kusubscribe utabonyeza kitufe kilichopo hapo kitakachojitokeza. Asante sana, utakuwa ni subscriber wangu. Leo nimekuja na somo husika kabisa Babu Bidabida ambalo linaloitwa jinsi ya kumpeperusha ama jinsi ya kumfukuzisha mtu kazi, kumwachisha mtu kazi, kumhamisha mtu sehemu husika na umpeleke sehemu unayotaka wewe. Kwa hiyo hii ndio mada yetu. Usisahau tunapatikana Dar es Salaam, Yombo Buza kwa Mama Kibonge. Ukifika uliza ilipokuwa baya Gaddafi zamani, uliza duka la dawa za asili la Babu Bidabida au wasiliana na sisi kwa namba za simu 0718946668. Ukihitaji kuwasiliana na Babu Bidabida moja kwa moja, basi mpigie katika namba za simu 0765 45 89 10 au utaanza na plus 255765458910. Sasa mwanafunzi wangu, leo nimeamua kukuletea somo husika ili hapa. Kinachohitajika umpate kunguru au umpate njiwa mweusi. Ukishampata kunguru au njiwa mweusi, njiwa yule bwana unahitaji kuchukua karatasi nyeusi. Karatasi hiyo nyeusi ni manila hiyo. Ukishaipata hiyo karatasi nyeusi au manila, baada hapo utaichonga kidogodogo na utaandika jina la muhusika. Jina la nani? La muhusika huyo unahitaji kumfukuzisha kazi au ahame mji huo ambao unaoitaka wewe na kumpeleka katika mji uliopo. Kwa hiyo unaweza ukaandika Babu Bidabida anataka ahame aelekee Morogoro. Babu Bidabida anataka aache kazi. Babu Bidabida anataka afukuzishwe kazi. Babu Bidabida anahitaji hivi na kwa hiyo vile unavyotaka wewe. Badala ya hapo sasa utachukua unga wa mti unaoitwa mfarakano. Mfarakano au kitimtimu, hayo ndiyo majina ya huo mti, mfarakano, kitimtimu, timuatimua, yani au kwa watu wa bara wanauita mtasara. Kwa hiyo ukishapata hiyo miti ama ukishapata huo mti, baada ya hapo utachanganya pamoja. Ukishachanganya pamoja, utafunga hiyo kijianzima vizuri na utamfunga njiwa huyo au kunguru huyo mguu wa kushoto. Baada ya hapo njiwa huyo utamuwashia udi aina ya ubani wa mashtaka. Utachoma udi pamoja na ubani mashtaka, utamuombea naniliu. Sasa utamuombea pale kwamba Mwenyezi Mungu, ulisema niombe heri nitakupa, niombe shari nitakupa. Leo nimemkalia na shari binadamu huyu mbaye fulani, kwa hiyo leo mimi nahitaji atoke hapa. Lakini njia hii ifanyike kwa mtu ambaye aliyekukosea pakubwa sana. Usione mtu mimi sipo. Dua hii bwana, ama njia hii ni hatari kwelikweli, kwa sababu ni njia inayoweza kuhatarisha maisha ya mtu. Je, wewe mwanafunzi unayetaka kumfukuzisha mwenzako kazi, amekukosea nini kikubwa? Amekufanya nini kikubwa? Kwa hiyo lazima uangalie kuna kesho. Kwa hiyo wewe unayetaka kufanya hii njia, fikiria kesho yako itakuwaje. Maana mnyosha mwenzake kidole kimoja, yeye vinne vinamnyokea yeye. Kwa hiyo hii ni shida kwelikweli katika ummati wa Muhammad. Lakini pia mwanafunzi wangu ni kusihi kabisa, next target, somo litakalofuata ni somo hususan kabisa kwenye upande wa ndagu. Je, tuone kwa wale watu ambao wanahitaji utajiri ule, kwamba kuna watu kwamba wanataka utajiri ule wa mahindi wa kuishi miaka miwili mitatu, lakini wawe na hela kwelikweli. Mfano labda kama Babu Bidabida, lakini mimi sijachukua huo utajiri wa mahindi, lakini kwa mtu anayehitaji basi anaweza akapata huo utajiri wa mahindi. Kwa hiyo leo tuangalie sasa jinsi gani ya mtu ambaye anayepaswa kupeperushwa, aidha adui, mwizi, malaya. Maana kuna watu wengine ni mamalaya kwelikweli, wana tabia mbaya zisizompendeza Mungu. Kwa hiyo unaweza ukamtoa sehemu ile, ama mtu kaja tu kurupu katika mji wenu, anataka kujenga mambo yake ya ovyo ovyo mtu, basi unaweza ukampeperusha. Mtu anataka kujenga mabaa, magesti, manini, wakati sehemu ya watu ambaye wenye elimu zao. Kwa hiyo unaweza Mtole ambalo ukampiga kiatu au njahiko hiyo mzee, hiyo ukimpiga mtu shemshama ataenda mbali kabisa. Wakazi wa Tanga na imani watakuwa wamenielewa. Sina mengi ya ziada wanafunzi wangu, usisahau kusubscribe na kusihi sana mwanafunzi, kwa sababu hii ni channel yetu mpya, ni channel changa kabisa. Tumefungua juzi tu mwezi huu ambaye juzi tu mpaka sasa ina wiki moja channel yetu hii. Tujitahidi tufikishe vigezo vyetu ili mradi channel yetu hii iwe kubwa na iwe pendwa, ipendwe na watu. Jitahidi kushare, pia jitahidini kusubscribe kwa uwezo wa Mungu. Sina mengi sana wanafunzi wangu, tunapatikana Dar es Salaam Yombo Buza kwa Mama Kibonge. Ukifika hapo uliza ilipokuwa baa ya Gaddafi zamani, na imani ukifika hapo ukiuliza duka la dawa za asili la Babu Bidabida basi utahudumiwa. Wabillahi tawfiq wa adha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.